Wangapi wanakumbuka maneno ya msingi niliyoyaweka kabla wakati ule wa wimbo wa pili tulipomaliza wimbo wa pili wa wokovu? Nani anakumbuka? Ya, mnakumbuka niliwaambia hivi. Ibada ina mambo manne. Na katika maeneo yote huwa Mungu yupo. Ibada ina kitu kinaitwa shukrani. Kumshukuru Mungu kwa maombi. Yaani ibada ina kitu kinachoitwa maombi. Ndani ya maombi mna shukrani. Unapoingia ibadani, cha kwanza mpe Mungu utukufu na umshukuru. Niliyasema mwanzoni kabisa mwa ibada, tumemaliza wimbo wa pili. Kwa hiyo ibada ina kitu kinachoitwa maombi. Ibada ikikosa kitu kinachoitwa maombi, hiyo imepoteza sifa ya kuwa ibada. Ibada ina kitu kinaitwa sifa, ikiunganishwa na kuabudu, kumuinua Mungu, kumtukuza Mungu na kuwa na muda wa kumtafakari Mungu kwa matendo yake makuu ya ajabu.
Amen. Amen.
Nikasema ibada ina kitu kinaitwa sadaka. Na katika kila eneo huwa Mungu yupo anafuatilia. Iwe wakati wa sadaka Mungu yupo anaangalia hawa wanaomtolea ni kina nani na wanatoa nini. Wanaleta vilema, wanaleta vipofu, wanaleta wagonjwa au wanampa Mungu vitu vizuri. Mungu anafuatilia. Ndio maana Yesu watoaji wakiwa wanatoa alikwenda kwenye kitunga cha sadaka akafuatilia watoaji wanafanya nini. Lakini ibada ina neno la Mungu. Nikasema maeneo yote manne uwe makini nayo, huwa Mungu yupo. Sasa unaweza kuelewa tafsiri ya kile nilichosema kwamba katika kila hatua unapokuwa ibadani uwe makini nayo. Kwa nini? Kwa sababu kila tunachotenda tangu tunaingia kwenye ibada katika maeneo yote matatu, vyote vinalenga kumgusa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo umeelewa nilisema nini? Umeelewa nilisema nini?
Amen.
Sasa Mungu alishatuhudumia katika maeneo mengi. Kwa hiyo sasa tunakwenda kufanya mjumuisho kwa neno la Mungu, na niombe sasa ujiandae vizuri kwenda kupokea neno. Kabla hatujaingia wiki ile ya sifa na mziki, nilikuwa naendelea na somo au ujumbe unaohusu siri ya utoaji unaomgusa Mungu na kuleta matokeo makubwa kwa mtoaji. Siri ya utoaji unaomgusa Mungu na kuleta matokeo makubwa kwa mtoaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi naomba uniazime masikio yako vizuri, na kwa sababu Mungu alishatuhudumia wagonjwa, tulishaombea, tulishamebaki tu kupokea neno la Mungu na kumalizia kwa sadaka. Naomba tusome kitabu cha Nabii Malaki, tuache kile cha Wafalme. Leo tuhamie kitabu kingine, maana tunakwenda kipengele cha 4 kwenye zile kanuni za utoaji. Naomba mtu mmoja nisomee Malaki sura ile ya 3 na mstari ule wa 7 mpaka wa 12. Karibu msomaji unisomee mara moja.
Malaki 3:7
Mstari wa 7 mpaka ule wa 12.
mpaka 12. Nitasoma katika jina la Yesu.
Yes. Ndio.
Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkushika.
Ndio. Ndio.
Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Ndio. Ndio.
Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani?
Ndio.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Ndio.
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Ndio, ndio, ndio.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote.
Ndio, ndio, ndio.
10. Leteni zaka zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Ndio, ndio.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Na mataifa yote
Malizia mstari huo huo.
Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi.
Ndio. Ndio. Amina.
Amen.
Naomba unisomee Kutoka sura ya 25 mstari wa kwanza.
Amen.
Mstari moja tu, Kutoka 25:1.
Amen. Kutoka 5
25:1, 25:1.
Kutoka 25:1 inasema, Bwana akanena na Musa, akawaambia, waambieni wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu.
Ndio, ndio. Bwana akanena na Musa Ndio, ndio, ndio. Amen.
Amen.
Nisomee Yohana sura 3 mstari wa 16.
Amen.
Yohana 3:16 nisomee pale.
Yohana 3:16.
Ndio, ndio.
Nitasoma katika jina la Yesu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndio, ndio. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekupitisha mistari yote hii tunapoelekea kwenye kipengele cha 4 au kanuni ile ya 4 ya utoaji unaosukumwa na moyo wa kupenda.
Amen.
Utoaji unaosukumwa au unaoongozwa na moyo wa kupenda.
Amen.
Au moyo mzuri uliojaa upendo na ukarimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuliangalia kwenye ujumbe huu unaohusu utoaji, tuliona kanuni namba 1 ni kanuni ya ufahamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kanuni ya ufahamu. Tukaangalia kanuni ya pili, tukaona ni kanuni ya imani.
Amen.
Lazima mtoaji kwanza awe anajua nani anayemtolea. Hii ni kanuni ya ufahamu. Unamtolea nani?
Amen.
Nani unampa? Ukiwa unajua Mungu unayemtolea, hautafanya michezo kwenye swala la utoaji. Hautakuwa mtu ambaye leo unafanya hivi kesho unafanya vile. Kwa sababu unajua nani unayemtolea. Hii ni kanuni muhimu, ndio kanuni ya kwanza, ndio ufunguo. Usipojua nani unayemtolea, mara nyingi wale wasiojua wanatoa kwa nani, ndio wale viwango vyao vya utoaji vinaenda namna hii. Inaenda namna hii. Sio kwa sababu ya hali yao ya uchumi. Kwa sababu wingi wa sadaka tunazomtolea Mungu, sadaka hazitegemei wingi. Sadaka zinategemea level ya mtu alionayo kiuchumi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana aliye katika kiwango cha chini cha kiuchumi, kile anachotoa katika level yake machoni pa Mungu, kama anatoa kwa uaminifu ni kingi, ni sawa na aliyetoa mamilioni ya fedha ikiwa ndio level yake alionayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa lazima huyu mtoaji awe anaufahamu, anajua nani anayemtolea. Ukiwa unajua nani unayemtolea, hata ukithubutu kula zaka au kula fungu la kumi utasikia shida ndani ya moyo wako. Kwa sababu unajua nani unayemtolea.
Amen.
Ila wale wasiojua kwake hakuna asubuhi wala mchana wala jioni. Kwa nini? Hajui anafanya kwa nani. Kwa kanuni ya kwanza nikasema ni kanuni ya ufahamu au ufunuo. Tukaona mtoaji anakwenda hatua ya pili. Lazima nyuma ya sadaka tunazotoa kuwe na imani, kuwe na nguvu ya kuamini kwa mtu mtoaji. Mtoaji lazima awe anajua anamtolea huyo anayempa, aamini kwamba kuna matokeo, maana sadaka ni mbegu. Na kwa kuwa tunayemtolea ana ahadi katika neno lake alilosema, kuna kitu kinatokea katika zile mbegu tunazopanda kwa Mungu. Ndio maana tunasoma Biblia, watoaji wote ambao walikuwa wanamtolea Mungu wakiwa wanafuata kanuni hizi, hakuna sadaka ya mtoaji iliyopotea.
Tunazo shuhuda nyingi katika neno la Mungu ambazo zinatuwekea wazi watu waliotembea na Mungu. Daudi mpaka anashuhudia anasema, nilikuwa kijana mpaka nimekuwa mzee, sijaona mwenye haki ameachwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukaenda kanuni ya tatu, ni kanuni ya utii. Lazima huyu mtoaji awe anatii. Anatii nini? Anatii Mungu asiyemuona. Sikiliza, Biblia inasema wanaheri wale wanaoamini bila kuona. Unamtii Mungu ambaye humuoni, lakini unatii maagizo ya neno lake.
Amen.
Neno linakuagiza nini?
Kutii.
Neno linasema na wewe nini juu ya utoaji? Na niliainisha utoaji ambao kanisa la Yesu linapaswa kutii. Niliainisha utoaji. Nikasema utoaji wa kwanza ni utoaji wa sadaka. Hapa aliposoma msomaji ametaja dhabihu. Dhabihu ni sadaka za vitu vyenye uhai. Sasa tunatoa vitu vyenye uhai kwa maana ya wanyama na ndege, lakini pia tunatoa na vitu visivyo na uhai kwa maana ya fedha na vitu vingine. Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo sadaka nikao kwenye zile aina za utoaji. Utoaji wa kwanza ni sadaka, na kwenye sadaka Mungu amejitokeza moja kwa moja kwamba ili ibada ya huyu mtu ikamilike kuwa ibada, lazima ikamilishwe na kitu kinaitwa sadaka.
Amen.
Ndio maana kaagiza watu wangu wasitokee mbele zangu wakiwa na mikono mitupu. Maana ibada yako haitakamilika kama hautakamilisha sadaka, maana sadaka ni ibada.
Amen.
Kwa hiyo kila kusanyiko la watu wa Mungu wanapokusanyika kwa intention ya kumwabudu Mungu, tayari ili ibada yao ikamilike kuna kitu kinaitwa sadaka. Hata kwenye sadaka hizi hazinaga kiwango, huwa zinategemea ufahamu. Ile kanuni ya kwanza, ufahamu wako, unamjua Mungu kwa kiwango gani? Hapa huwa tunatofautiana kutokana na viwango vya ufahamu, jinsi tunavyomjua Mungu. Bwana asifiwe. Mtoaji akitoka kwenye hatua hii anakwenda sadaka ya pili, inaitwa sadaka ya limbuko.
Amen.
Yaani zao la kwanza la kazi ya mikono yako. Kilimo umelima mavuno ya kwanza, umefuga mifugo, mfugo ule mfugo wako wa kwanza uliozaliwa ni limbuko kwa Bwana. Umeanza biashara, umepata faida yako ya kwanza, umeanza kazi, umepata mshahara wako wa kwanza, ni limbuko kwa Mungu. Wenye ufahamu wanaomjua Mungu huwa hawafanyi makosa. Wanajua kwamba Mungu ndiye kila kitu kwenye maisha yake. Anatoa. Na limbuko linatolewa mara moja tu, umemaliza. Maana yake umetambua kwamba mimi, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Tuko pamoja?
Amen.
Nikasema wakati mwingine kazi za watu wengi, uchumi wa watu wengi unakufa kwa sababu hatuzingatii kanuni. Tukaona sadaka ya tatu ni sadaka ya fungu la kumi. Kuna watu wanajipotosha, wanasema fungu la kumi ni sheria. Wewe usome Biblia huelewi. Fungu la kumi halijazaliwa kwenye sheria. Sheria ni mwendelezo tu. Aliyeanza kutoa fungu la kumi ni baba yetu wa imani Mzee Ibrahimu. Sadaka ya fungu la kumi ilizaliwa katika ufunuo, katika ufahamu wa rohoni. Ibrahimu akiwa ametoka kuwakomboa ndugu zake kina Lutu waliokuwa wametekwa huko, wameteka nyara, wanakuja njiani wanakutana na kuhani wa Mungu Melkizedeki. Ibrahimu anapata ufunuo kwamba huyu amebeba baraka zetu, huyu ni kuhani wa Mungu, ana baraka zetu.
Amen.
Ndipo Ibrahimu anatoa fungu la kumi kwa kuhani Melkizedeki. Sadaka ya fungu la kumi imeanzia hapo. Soma Biblia vizuri. Kwa hiyo kule kwenye sheria Agano la Kale ilikuwa ni kukazia, ni kuendeleza tu, lakini likoanzia ni pale. Ni sadaka ya ufahamu, ni sadaka ya ufunuo wa kiungu. Na tukiangalia hata kwenye Biblia hapa, utaona kwenye hizi aina za sadaka, utaona kuna sadaka inaitwa sadaka, tunaweza tukaita sadaka ya mguso. Mtu anaguswa na Mungu. Wengine wanaweza kuita sadaka labda ya mbegu, ingawa wanaitolea maelezo, lakini ukiangalia hata mbegu ni aina hii hii.
Maana haina namna ambavyo Biblia imetueleza ni sadaka ya aina gani. Ni kitu kinazaliwa ndani ya moyo wa mtu kwa malengo fulani, kwa matarajio fulani.
Amen.
Anasema nataka nimtolee Mungu jambo fulani. Wakati mwingine inaitwa sadaka ya ufunuo. Sasa hii zaka ilikaziwa tu ikaendelezwa, lakini ilizaliwa pale ndani ya moyo wa baba yetu Ibrahimu, baba wa imani. Mpigie Bwana makofi mazuri.
Amen. Amen.
Sasa na tukimsoma Ibrahimu, Biblia inasema Ibrahimu alikuwa tajiri wa mali na fedha, mtoaji wa fungu la 10 wa kwanza, alikuwa tajiri wa mali na fedha. Halafu wewe unajipotosha, unasema fungu la 10 ni kitu cha kawaida. Umepata mafundisho wapi? Soma Biblia vizuri, kile ambacho neno la Mungu isipokuwa sasa sisi wa Agano Jipya hatutakiwi kufanya kama kwa shinikizo la kisheria. Tunapaswa kufanya kwa moyo wa kupenda. Bwana asifiwe. Na si hilo tu, utumishi wote, sadaka zote, kila kitu ili kiwe na maana machoni pa Mungu, lazima ufurahie. Jina la Bwana libarikiwe. Ukifanya kwa moyo mzuri, lakini ukianza kujipotosha mwenyewe na kuanza kujichanganya mwenyewe, utaacha mambo ambayo wenzako waliyafanya na yakawaletea matokeo makubwa katika maisha yao. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndiyo maana wengine walishaenda mbali. Wengine walishaenda mbali. Kwa sababu wengine hawatoi tu fungu la 10, wao wanatoa zaidi ya fungu la 10. Yaani katika kiwango kile kile cha 10%, yeye anaweka na nyongeza. Kwa nini? Kiwango chake cha ukarimu kwa Mungu kimekuwa kikubwa. Kiwango chake cha upendo kwa Mungu kimekuwa kikubwa. Wakati wewe unagombana hata hatua hii bado unaiba, mara ufanye mara usifanye, lakini wenzako wameenda mbali. Sasa kile kiwango chake cha kumpenda Mungu kimeongezeka.
Amen.
Anasikia vibaya anapofanya vibaya kwa Mungu. Sasa wewe unafanya vibaya kwa mtu aliyeshikilia uhai wako, aliyeshikilia kila kitu. Wewe huna ufahamu. Ndio maana kanuni namba 1 ni kanuni ya ufahamu, kanuni ya kujua. Bwana asifiwe.
Amen.
Ujue unachotenda ili utende vizuri. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Tukaenda sadaka nyingine inaitwa sadaka ya shukrani, sadaka ya kushukuru. Ndio hii tumetoa. Hii ni sadaka ambayo tunawajibika kumshukuru Mungu kwanza kwa alivyo. Bwana asifiwe. Sio tu kwa sababu ametutendea mambo fulani. Yeye alivyo Mungu tunapaswa kumshukuru. Lakini mimi na wewe, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani?
Ya Mungu.
Ni mali ya nani?
Ya Mungu.
Sasa huyu ambaye sisi ni mali yake, sisi tulichonacho kwake ni nini? Ni kushukuru.
Amen.
Sasa wakati mwingine kudhihirisha shukurani zetu kwake ni kufanya tendo. Bwana asifiwe. Na lile tendo linaitwa sadaka, lakini sadaka ya kushukuru.
Amen.
Sadaka nyingine inaitwa sadaka ya changizo. Mara tuite harambee, mara tuite michango, mara tuite vyovyote mnavyo zinavyoitwa huko, lakini ina lugha moja tu, changizo. Bwana asifiwe. Kwa ajili ya maendeleo ya huduma, kwa ajili ya injili na umisheni, kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, kwa ajili ya maendeleo yoyote ya kanisa. Hii nayo haina kiwango, ni kama shukurani vile vile. Inategemea ukarimu wako kwa nani? Kwa Mungu, jinsi unavyomjua Mungu. Ndio maana mtu mwingine kwa kiwango anachomjua Mungu, anasikia kuna shughuli ya kazi ya umisheni, anasikia kuna shughuli ya kununua vyombo, kuna shughuli ya ujenzi wa kanisa, anasema mwaka huu mimi ninasitisha kila kitu ninachotaka kufanya. Nimeona utoaji fulani mahali fulani, nilikuwa naendesha harambee, watu wanasimama, nasema mimi kwa ajili ya kazi ya Mungu mwaka huu nimesimamisha mipango yangu yote.
Amen.
Anaamua kufanya katika kiwango ambacho alikuwa angeweza kwenda kufanya kwake. Huyu mtu amemjua Mungu katika level fulani. Ndio maana kwa Mungu hahesabu hasara. Wakati wengine akisikia kuna mchango au kuna changizo anatoroka. Tena siku hiyo anaomba na ruhusa, anaweza kapiga na simu ya uongo. Baba mchungaji, niombe, naumwa. Anajificha. Huu ni ujinga. Huku ni kutokuelewa. Kwa sababu kwa Mungu hakuna hasara. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na Mungu hataki watu wake wakaibe ndio watoe. Kila mtu anatoa kwa level alionayo. Sasa inapokuja uwe kule kwa vijana kuna mchango wa vijana, kule kwa wanawake kuna mchango kwa wanawake, kuna mchango si wapi. Hii yote hutakiwi kutoa ukiwa umekwazwa. Hutakiwi kutoa ukiwa unanungunika. Hutakiwi kutoka nje uanze kusema nao wamezidi kutuchangisha. Sikiliza, kwanza kwa Mungu tunatoa kwa sehemu ndogo sana. Wewe jipigie hesabu tangu Jumatatu mpaka Jumapili leo unatumia fedha kwa kiwango gani, na kwa Mungu unatoa shilingi ngapi? Achana na roho mbaya hiyo, achana na akili zilizopotoka hizo. Sasa kwa Mungu ndio mahali tulipaswa kuonyesha heshima. Kwa nini? Kwa sababu sadaka zetu tunazotoa kwa Mungu zinatunzwa akiba. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Biblia inasema wekeni hazina zenu wapi? Mbinguni, ambapo nondo na kutu hawafiki. Kwa kila unachotoa kwa Mungu ndio kitakachokuwa msaada wako kesho. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Matendo ya watu wa Mungu yanabaki au yanawafuata watu wa Mungu?
Yanafuata.
Yanafanyaje? Yanawafuata. Matendo yako yanafuatana na wewe. Kwa kama ni mwenyekiti wa kina mama, kama ni mwenyekiti wa idara fulani, kuna jambo kama huna, baki tu moyoni unasema Mungu, kwa kweli naomba na mimi nisiwe mtu miongoni mwa watu wasio na kitu cha kufanya.
Amen.
Lakini usiingie kunungunika, wala usimwambukize mtu mwingine mawazo mabaya.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu tunachofanya kwa Mungu kina faida. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ulichofanya kwa Mungu kina faida kuliko ile shilingi 5,000 uliyokula juzi. Pale umekula chips, sijui na nyama, sijui na vitu gani. Hii uliotoa kwa Mungu ina faida. Kwa sababu hii imeenda moja kwa moja. Hii uliyokula wewe imeenda chooni. Kwa ulichofanya wewe kina faida kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Changizo. Tukitoka kwenye changizo, kuna sadaka nyingine inaitwa nadhiri au ahadi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nadhiri ni wewe unasema, Mungu ukiniponya, Mungu ukinibariki, na mimi nitakubariki. Ukinitendea hili, na mimi nitafanya hivi. Wakati mwingine tunakuja na mpango kama kanisa. Mwaka huu tunasema kila mtu akaombe Mungu. Umeenda umeomba Mungu, na ukiwa na akili timamu umekuja umesema mwaka huu mimi Mungu akinibariki nitatoa shilingi 100,000. Halafu umepewa deadline kwamba mpaka mwezi wa 6 uwe umemaliza. Halafu unakaa mpaka dakika hii umekula, umekauka tu. Yaani kama huelewi kinachoendelea. Ndugu, nakukumbusha ufanyavyo hufanyi vizuri. Unajua Mungu ni mkali kwenye kitu kinachoitwa nadhiri. Kwa nini? Kwa sababu anasema ukiweka nadhiri usikawie kufanyaje? Kuiondoa. Kwa sababu yeye hawi radhi na wapumbavu. Sasa ni muhimu sana, Mungu unapokuwa umemwahidi kitu, hebu kifanyie kazi, ukiondoe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama uliweka tamko, ulijifunga kwa kiapo, na ni wewe mwenyewe. Ndio maana Jumapili ile nilisema hivi, mimi hautaniona hata siku moja nikisimama hapa. Nauliza, aliyeahidi mwaka jana hakutoa, simama. Huwezi kuniona tangu naanza kanisa hili mpaka leo. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa wewe mwenyewe hujui Mungu naye mtolea, inakuwaje mimi nianze kushikana mashati na wewe? Inisaidie nini? Sikushikana shati na mtu bado naishi kwenye nyumba ya kupanga. Haiwezekani. Sasa mimi ninachokiona, naona zaidi ya kutokutoa, ninaona tatizo la moyo.
Amen.
Kwa sababu najua huyu mtu ni mgonjwa. Sasa mtu mzima akifanya kitu huwa anafuatilia alichofanyaje, alichotamka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo huwezi, na mwenyekiti wa maendeleo na wengine wanawaambia ikifika issue ya kusema tu sana, mkiona unaweza kawaita tu pembeni kwa heshima, hata hivyo kuwakumbusha, ndugu, ulitamka kitu kwa Bwana ufanye. Lakini kudhalilishana kanisani, hiyo biashara sijawahi kufanya tangu naanza kazi na sitafanya. Na kwa nini? Kwa sababu pamoja na hiyo Mungu wetu huyu, Mungu wa bonde la baraka, hajawahi kutuacha hata siku moja.
Amen.
Katika kila tulichopanga na tulichodhamiria kufanya, Mungu wetu alitutangulia na tukakifanikisha.
Amen. Amen.
Kwa nini tunayofanya? Tunafanya kazi ya Mungu, hatufanyi kazi ya mtu.
Na utoaji hutoi kwa Ilampa, hutoi kwa Morris, hutoi kwa Kinyunyu, hutoi kwa mtu yeyote, unatoa kwa Mungu wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sasa moyo wako ukijua kwamba namtolea Mungu, ni wewe utakuwa na hofu na Mungu kuliko kuwa na hofu na mtu. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Amen.
Sadaka nyingine inaitwa sadaka ya, tunaita sadaka za wahitaji. Sasa wahitaji kuna makundi mengi. Kuna makundi mengi humo. Kuna yatima, kuna wajane. Ukisikia neno mjane kibibilia, si kila mtu aliyefiwa ana sifa ya kufanyiwa hivyo. Biblia imemtaja mjane kweli kweli na imeainisha zile sifa. Kuna wakati tunamtafuta mjane wa sifa zile za kibiblia tunamkosa. Mjane mwingine bado ana nguvu, anaweza kujihudumia, ana watu wanaweza kumhudumia, lakini inawataja wajane kweli kweli ambao huyu mtu hana mtu wa kumsaidia. Huyu ana sifa ya kutendewa na kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Yatima nao au wanaingia kwenye kundi hilo. Lakini ukienda kuna maskini, kuna watu ambao wamethibitishwa kwamba kwa kweli huyu mtu ana sifa za kusaidiwa. Ukienda kuna mgeni, Biblia inamtambua mgeni. Biblia inasema msiache kuwafadhili wageni kwa sababu wengine walipokea malaika bila kujua. Kwa wageni wanapotujilia, wale wageni wa kihuduma tunahitaji tuwaonyeshe ukarimu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wageni wanapotutembelea, ndio maana mnaona wageni wakiwa wanatembea hapa, mnaona mpaka nakosa utulivu. Ni kwa sababu ninajua wageni wanakuja na baraka, kuna ahadi. Mungu kuna neno anasema juu ya wageni. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sadaka za wahitaji. Lakini kundi lingine la sadaka ukiliangalia ni zile sadaka ambazo tunabariki watumishi wa Mungu, wazazi wa kiroho wanaotuhudumia. Ukiangalia kibiblia, ukisoma katika kitabu kile cha, ukianza na Wagalatia ile sura ya 6 mstari wa 6, anasema washirikisheni wakufunzi wenu katika mema yote. Sasa mema ni yapi? Tukiyatafuta hayo mema ni pamoja na zile baraka, yale matendo ya ukarimu tunayobariki watumishi wa Mungu. Lakini ukisoma katika kitabu cha Ezekieli sura 44 mstari wa 28 ukaja mpaka 31, Ezekieli 44 28 mpaka 31, Mungu aliainisha kwamba makuhani katika Israeli hawatakuwa na fungu, fungu lao ni Mungu. Anasema kuhani ameainisha namna ambayo kuhani anahitaji kutendewa na wafuasi wa huyo kuhani. Lakini kuhani kazi yake ni nini? Kuhani kazi yake, ukisoma hiyo mistari, anasema ni kukalisha baraka juu ya nyumba yako, ni kutamka baraka juu ya nyumba yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona Ibrahimu alipotenda kwa Melkizedeki, Melkizedeki yeye akambariki. Ukisoma hiyo hiyo, ukisoma kitabu cha Waebrania ile sura ya 7 na mstari wa 7, anasema wala haikanushiki, mdogo hubarikiwa na mkubwa.
Amen.
Ibrahimu alipomaliza kumbariki kutoa kwa Melkizedeki, Melkizedeki kama kuhani wa Mungu akatamka baraka juu ya Ibrahimu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa zile sadaka zote hizi zinatakiwa zitoke kwenye moyo wa hiari, ule moyo wa kupenda, moyo usio na shuruti, moyo usiotengenezewa mazingira ya mtu kupewa. Hapana, ni mtu mwenyewe asikie. Ndio maana wakati mwingine mimi, kwa sababu ninaheshimu sana sadaka ya mtu inayotoka moyoni, kuna vitu vingi ambavyo sikupenda sana kuviruhusu. Kwa nini? Kwa sababu ninaheshimu mtu anayefanya kitu kilichotoka ndani ya moyo wake yeye mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu nyuma ya huo mguso kuna baraka ya kimungu itakayokuja kwenye maisha yake.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wazee wanajua kule nyuma nilivyokuwa hata nazuia hata mambo ya tegemezo tegemezo. Wanajua nilivyokuwa naanza no. No, habari ya tegemezo tegemezo kila mwezi, hiyo kitu hakuna. Sitaki kusikia biashara namna hiyo.
Amen. Amen.
Watu wanaolelewa ni watu wazima, wanaufahamu.
Amen.
Mtu akisikia mwenyewe anambariki mchungaji wake.
Amen.
Lakini tegemezo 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 maana yake nini? Hii kitu nilikata. Na wao wanajua.
Kwa nini? Sadaka zile zinazotolewa na mtu mwenyewe kwa hiari yake na kwa moyo wake wa kupenda, hiyo sadaka ina baraka kubwa kwenye maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikataa lugha kama ya ombaomba hapa madhabahuni kila wakati, kila wakati wimbo huu. Nasema hii kitu no. Sipendi vitu vya namna hii kwa sababu ni kama inaanza kujengeka kwenye vichwa vya watu, mchungaji ni ombaomba. Hiyo biashara hakuna. Hii kazi ya kumtumikia Mungu ni kazi ya heshima kama kazi zingine mnazofanya huko mtaani. Ndio maana Mungu alipogawa fungu kwa Israeli, aliwaambia hawa watakuwa hivi. Kabila la Lawi akasema ninyi mtakaa mtumike hekaluni, maana yake nitawajibika kwa ajili yenu. Sasa kama Mungu aliniita tena nikaacha biashara ambayo nilikuwa nafanya, nikasema namtumikia Mungu. Hii ni kazi ya heshima sawa na biashara. Hii ni kazi ya heshima sawa na ajira. Hii ni kazi ya heshima kama kazi nyingine yoyote, isipokuwa tofauti yake mimi ninamtumikia aliye juu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kila mtu kwa nafasi yake akae kwenye nafasi yake sawa sawa. Ndio maana hautaniona napita pita kwenye vibanda huko, nakaa pale muda na ngoja mtu aone huruma. No, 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 no. Mimi sio pastor wa aina hiyo. Kwa nini? Kwa sababu ninajua wale wanaohudumiwa na kulishwa kiroho wanaelewa wajibu wao, wanaelewa namna ya kutenda. Kama hajaelewa leo na hajafanya leo, wala sina hata sababu ya kumlaumu. Kesho atapata ufahamu, atafanya vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu hata mtoto hakuaji siku moja. Kuna level za ukuaji. Kwa hiyo yule ambaye bado hajafanya hahitaji kubebeshwa tena mzigo wa lawama, kwa sababu hata alipo penyewe tu bado hajaweza kujinasua. Unamwongezea mzigo wa lawama, so hata kumaliza. Kwa hiyo moyo wangu usiku na mchana unawapenda na kuwaombea mema katika maisha yenu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia aina hizo za utoaji. Sasa tumalizie sasa kile kipengele, ingawa sio cha mwisho, kuna kingine nitakuja kukisema kwa wakati mwingine. Niseme hiki kipengele, kanuni ya utoaji unaosukumwa na moyo mzuri, moyo wa upendo, moyo wa ukarimu. Moyo mzuri uliojaa upendo na ukarimu unadhihirisha mambo yafuatayo. Andika. Jambo la kwanza, unadhihirisha ule ufahamu wa mtu kumjua Mungu anayetawala vyote. Sikiliza. Moyo wa mtu uliojaa upendo na ukarimu huwa unadhihirisha mambo yafuatayo. La kwanza, unadhihirisha ule ufahamu wa mtu kujua Mungu anayetawala vyote. Yaani ukishamwona mtu ni mkarimu kwa Mungu, tafsiri yake huyu mtu ana ufahamu, huyu mtu anajua. Kwenye ile kanuni ya kwanza, na anajua nini sasa? Anajua Mungu ndiye mtawala wa kila kitu. Kwa hiyo moyo wake hauko kwenye fedha, moyo wake hauko kwenye vitu, moyo wake uko kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana ikifika saa ya kumtolea Mungu, kwake ni sherehe. Bwana asifiwe. Kwake ni jambo la kufurahisha, sio jambo linalozua manunguniko. Huyu mtu anajua na ufahamu, anaelewa, anajua Mungu ndiye mtawala. Lakini wale wanaojua kwamba wao ndio watawala wa vitu vyao, ukigusa fedha atakuwa kama yule jamaa aliyeambiwa na Yesu, kauze vyote unifuate. Aliondoka bila kumwaga Yesu. Ukijiuliza, si haina maana kwamba Yesu alikuwa na njaa anahitaji yule jamaa ampokonye kila kitu. Yesu alitafuta moyo wake uhame kutoka kwenye mali na fedha uende kwake. Bwana asifiwe. Kwani Mungu alipomwambia Ibrahimu amtoe Isaka, alikuwa na maana Isaka achinjwe? Si unaona Ibrahimu alipotii tu akasema basi najua unamcha Mungu, hebu achana nayo biashara kuchinja mtu, geuka pembeni. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anataka mioyo yetu ihamie kwake. Kwa hiyo mtu ambaye amejaa ukarimu, amejaa moyo mzuri wa kumtolea Mungu, huwa anadhihirisha ufahamu. Hebu sema ufahamu.
Ufahamu.
Ufahamu wa kujua Mungu ndiye mtawala wa vitu vyote. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Jambo la pili ambalo liko kwa huyo mtu, jambo la pili, anadhihirisha sifa na tabia ya Mungu ya upendo. Huyu mtu Mwenye moyo wa ukarimu anadhihirisha sifa na tabia ya Mungu ya upendo na ukarimu. Sikiliza, Mungu mwenyewe tabia yake na sifa yake ni upendo na ukarimu.
Ukarimu.
Tena upendo wa Mungu kwa wanadamu haupimiki, haujali, hauna sababu. Ndio maana mimi nilipokuwa mchafu, ukitafuta aliyekuwa mwenye dhambi wa kwanza duniani ni mimi. Mimi ndio nilikuwa mwenye dhambi wa kwanza, kwa sababu mimi ndio nilikuwa nimetengwa na Mungu, sina haki ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Ni kwa huruma za Yesu tu nimeokoka. Ukimtafuta mwenye dhambi wa pili aliyekuwa ana hali mbaya ni wewe. Mungu atusaidie. Sasa si wewe na mimi hatukuwa na sifa ya kumwabudu Mungu, ya kuwa na haki mbele za Mungu. Tulikuwa wabaya, lakini Yesu hakuhesabu uchafu wetu. Fikiria gharama aliyolipa msalabani pale. Anavuliwa nguo, anatemewa mate, anachomwa mkuki. Hivi mimi na wewe tulimfanyia nini? Tulifanya nini? Kuna kitu tulifanya?
Hapana.
Hakuna. Tena wengine tungekuwa hata tulishapotea na kufa huko. Sasa kama mimi niliokoka usiku nataka kujinyonga, kwani ningejinyonga ningepata hasara gani? Watu wangapi wanajinyonga na hawapo duniani, wameenda jehanamu? Sasa mimi akanihurumia, kabla sijanywa sumu akaninyakua. Aliponinyakua akanipa wokovu. Hivi nimfanyie nini huyu?
Amen.
Hata wewe inawezekana ungekuwa haupo duniani. Wokovu umekuongezea siku. Wokovu umesababisha upewe bonus ya maisha. Ndio maana acha ubinafsi, acha uchoyo kwa Mungu, kwa sababu Mungu ndiye kila kitu. Ikifika saa ya kumtolea Mungu, hey, tena watoaji wazuri wanatokaga nyumbani wamejiandaa. Anajua naenda kumbariki Mungu wangu aliyenipa afya leo. Wakati mwingine huwa hata anapotoa kunapata mpaka kigugumizi. Kuna wakati anagusa hii anasema mbona hii haifai? Hii kama sio zaka, maana zaka ina kiwango. Zile sadaka zingine, mbona hii hapana? Mungu uliyenibariki leo nataka nikubariki kwa uzuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anatafakari mambo mengi. Kwa hiyo unaweza kusoma Wakorinto wa kwanza ile sura 13 mstari wa kwanza, unaona upendo una sifa gani. Na lile andiko tulilosoma Yohana sura 3 mstari wa 16 utaona. Haya, jambo la tatu. Ile jambo la tatu, katika moyo wa mtu mkarimu, mtu mwenye moyo wa kupenda anayetoa sadaka, katika kanuni hii anadhihirisha imani kubwa. Anadhihirisha imani kubwa kwa Mungu. Yaani ukimwona mtu yeyote mkarimu kwa Mungu, huyu mtu ana imani kubwa kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kama mtu hana imani kubwa kwa Mungu, ni ngumu sana swala la utoaji kwake ni shughuli. Swala la utoaji kwake mpaka unaona wengine mpaka na zile matuta yanatokea. Mwingine jana angetamani hata afanyeje, atafute njia, atafute udhuru. Lakini mtu mwenye imani kubwa kwa Mungu lazima utaona hivi viashiria. Lakini pointi nyingine kwa mtu ambaye moyo wake unapenda, umejaa ukarimu, ana moyo mzuri katika kumtolea Mungu, anaonyesha utumishi bora. Utumishi wake, ile hali ya kutumikia, ile hali ya kujiachilia. Unajua kutumikia, kuna maneno mawili hapa naomba niyaweke vizuri. Kuna neno tumika na kuna neno huduma. Sasa sikiliza. Huduma ndio linazaa neno hudumia. Tumika ndio neno linalozaa neno tumikia. Sasa ukisoma Injili ya Luka sura ya 8 na mstari wa kwanza mpaka wa 3, Biblia inasema naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji na vijiji akitangaza habari ya ufalme wa Mungu, na wanawake kadha wa kadha waliomhudumia Yesu kwa mali zao. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana nyingine, utoaji ni huduma. Neno hudumia kwa mali zao linazaliwa kutokana na neno huduma. Kwa hiyo utoaji nao ni aina ya huduma. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ni huduma ya matendo. Bwana asifiwe.
Ni huduma ambayo inatudai kufanya tendo kwa Mungu, wakati mwingine tunafanya kwa wanadamu, lakini katika nia ile ya kumtumikia Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wewe unapotoa, unapofanya tendo hilo katika moyo mzuri, unaonyesha utumishi bora, unaonyesha ile hali ya huduma nzuri ya kumhudumia Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe unapofanya katika moyo mkarimu, katika moyo wa kupenda, pale ameagiza katika Kutoka, nitwalie sadaka kwa kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda. Unapofanya katika moyo wa kupenda, unaonyesha wewe unamhudumia Yesu moja kwa moja. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, naomba uelewe kanuni za utoaji ambazo zinaweza kubadilisha maisha yako. Sikiliza, utoaji ni mbegu ambayo haitakutupa hata siku moja.
Amen.
Unapoanza kupanda ni kama unaingia gharama. Kuna mstari mmoja katika kitabu cha Zaburi anasema mpandaji anaenda kupanda huku akilia, lakini mwisho wake anarudi kwa kelele za furaha. Unaona? Mpandaji anaenda kupanda huku akilia, lakini baadaye anarudi kwa kelele za nini? Kwa kelele za nini?
Na furaha. Za furaha.
Kwa kelele za furaha. Kwa hiyo wakati wa kupanda ni wakati ambao mtu anaweza kapanda kwa maumivu. Anaweza kapanda huku moyo unaumia, lakini mwisho wa hiyo mbegu inayopandwa kuna kelele za furaha. Hebu sema kelele za furaha.
Hey. Kelele za furaha.
Hebu sema kelele za furaha.
Kelele za furaha.
Ziko kelele za furaha ambazo zinatokea kwa watu wote ambao wameshajua siri ya utumishi huu. Huu ni utumishi ambao kila wakati mtu anapotenda, kila wakati mtu anapofanya, wakati unapofanya unaweza ukawa unaufanya huku kuna maumivu fulani unayapata, lakini hautaishia kwenye maumivu.
Amen.
Sasa kadiri unavyopanda Mungu anaona moyo wako.
Amen.
Kadiri unavyotenda Mungu anaona jinsi moyo wako unavyompenda na jinsi moyo wako unavyojitolea kwake. Kuna nyakati tu hizo mbegu zitaanza kukulipa, zitaanza kukupa mavuno, zitaanza kukupa matokeo mazuri.
Amen. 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 Amen.
Kwa hiyo sasa, ikiwa una ndoto ya kuwa mtu fulani kwenye eneo la uchumi, hebu jiondoe katika utoaji wa ubabaishaji.
Amen.
Uwe mtoaji kwa maana ya utoaji. Bwana asifiwe. Mimi Mungu alinipa hiyo siri mapema kabisa. Aliponipa hiyo siri mapema, hiyo siri ndio iliyonipa miguu ya kukimbia hata kwenye huduma. Naweza kukimbia huko na kule. Siri ni hiyo. Sasa nilielewa niliposoma Biblia, nikagundua watoaji wote waliofanikiwa kumwona Mungu kwenye eneo la uchumi ni wale ambao walizingatia kanuni hizi zinazokufundisha. Kwanza walijua Mungu anayemtolea, lakini walimwamini nyuma ya sadaka zao, lakini walitii neno la Mungu, hawakutoa tu, walitii. Ndio maana hata wale waliokosea kama kina Habili, kina Kaini, Mungu aliwafuatilia. Anamuuliza Kaini, ukitenda vyema hautapata kibali, usipotenda vyema dhambi na kuotea, nawe ya kupasa uishinde. Lakini Habili aliyekuwa anatenda vizuri, anatumika kwa uaminifu kwenye utoaji, Mungu hakusema kitu isipokuwa alimbariki. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo nimekuwa najiombea kwenye hilo eneo, nimekuwa najiombea. Niliwaambia wakati ule nahubiri, nikawapa na ushuhuda wakati nilipokanyaga makorongo, madhara niliyokutana nayo. Na baadaye Mungu akanifundisha, hebu jifunze kusimamia kile unachokifanya kwa ajili ya Mungu hata kama kinauma. Lakini mbele ya safari, apandacho mtu ndicho anacho vuna. Naomba usimame.